Tatizo kubwa sana za nchi za magharibi, kwa sababu nchi za magharibi mtoto na mke ni commodity, lakini kwa jamii nyingi sisi huku tulikuwa hatuhangaiki sana na swala la biological father, kwa sababu fatherhood is social and not biological. Lakini kwa sababu dunia tunaingiliana, ndio maana tumeanza sana kuhangaika na biological father. Kawaida fatherhood is social. Most of us in this house and in Tanzania, we are social fathers. We are fathers to our children because of socialization. Biologically, we are not 100% sure, and we should not trouble ourselves to know whether we are biological fathers of the kids we are taking care of or not. Lakini kwa sababu jamii inabadilika na inaingiliana sana, hilo limekuwa swala la msingi sasa, na limekuja hata pia na swala la DNA. Na sitaki kuingia huko, ndugu mwenyekiti, humu ndani wako wataalamu wa medicine wanafahamu hata DNA inategemea umetumia aina gani ya mashine na aina gani ya zile kemikali reagents na zile maabara zinatofautiana, ziko zile za reference. Kwa hiyo ni kweli kabisa kumekuwa na sasa wimbi hilo la kutaka kujua biological father kwa minajili ya wengine identity, lakini pia kwa minajili ya chini ya sheria ili yule mtoto aweze kutunzwa. Na jukumu la watoto ambalo watu wengi hawafahamu, watoto essentially ni mali ya taifa. Taifa lina jukumu la kuhakikisha watoto wanalelewa vizuri. Kwa hiyo zoezi zima ambalo lilikuwa linaendelea na limekuwa linaendelea katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa maoni yangu mimi limekuwa na msukumo huo. Na katika msukumo huo wa aina yoyote ile ya campaign inayofanyika katika jambo, campaign linakuwa na udharura, na kazi ya wale ambao wamepewa majukumu ya kusimamia sheria ile ni kutoa tahadhari. Na nimpongeze sana Waziri wa Afya, alizungumza mbele ya makamu wa rais kwamba jambo hili linahitaji faragha na vyombo vya habari vilieleza. Na nimshukuru sana naibu waziri wa afya Daktari anaitwa nani, ndugu Lile, nisikosee jina, na yeye alitweet kulieleza. Kwa hiyo lengo zima lilikuwa ni kuhakikisha kwamba zoezi hilo la campaign ambalo ningewashauri wa Tanzania tusipende sana kuiga mila na desturi za magharibi za kung'ang'ania kutaka kujua whether you are a biological father, badala yake tukubali kuwa social fathers ili pressure hiyo ipungue. Lakini tukiendelea kutaka biological fathers na kuendelea na kampeni za aina hii zina matatizo. Na nilisema tu kama mzaha, Mheshimiwa Mwenyekiti, nilisema tu kama mzaha, ziko jamii ambazo ukifanya jambo hilo watakushangaa, kwa sababu jamii nyingi za Kiafrika hakuna mwanaume ambaye alikuwa anakuwa impotent. Na familia ikijua ni impotent itamwolea mke binamu yake ili siri ibaki ndani, na mara nyingi atapewa kazi ya kusafiri sana ili ndugu zake wamsaidie. Na watoto watakaozaliwa ni watoto wa ile familia na ile jamii. Kwa hiyo pamoja na maelezo haya yote, najua kabisa maafisa ustawi wa jamii walikuwepo na kadhalika. Ni jambo naiunga mkono, ni vizuri tumekuwa na kampeni, lakini ningewahamasisha Watanzania tusihangaike sana kufanya hivyo, kwa sababu mimi ndugu mwenyekiti, kama mshauri wa ndoa huko ninakoabudu, nimekuwa nawazuia watu kufanya DNA. Hivyo fikiria umefanya DNA na yule mtoto ametambulika ni wako, hivyo atakutazamaje baada ya hapo? Kwamba baba alimuona mama yangu ni kahaba, sio mwaminifu. Kwa sababu majibu sio lazima yawe sio wako. Sasa yamekuja ni wako, na yeye amejua wewe baba hukunipenda mimi, hukudhani mimi ni mwanao. Na mara nyingi niseme tu, Mwenyezi Mungu hata katika vitabu, Suleiman katika Biblia alikuwa mtoto wa nje ya ndoa na ndio Mungu alimbariki. Mara nyingi watoto wa aina hiyo ndio Mungu huwapa baraka. Kwa hiyo ndugu mwenyekiti, ningemuomba ndugu Mlinga anirejeshee shilingi yangu Na tutahakikisha kwamba kampeni hizi kwa kadri inavyoweza, kwa indhari iliyotolewa na waziri wa afya na indhari iliyotolewa na naibu waziri wa afya, yafanyike kwa faragha na kwa ukaribu.
Asante.